Asante Yesu, oh asante. Hakuna jina lingine, haleluya, ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu. Asante Yesu, Lord, asante. Hakuna jina lingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu. Oh, asante, asante. Hakuna roho mwingine ila Roho wako Yesu, Roho mwenye nguvu. Hosana, Hosana. Hakuna nguvu nyingine ila nguvu zako Yesu, nguvu za Roho wako. Oh, asante, asante. Hakuna baba mwingine ila wewe Bwana Yesu, Baba mwenye nguvu. Asante, asante. Yerede koja manda rabakaradozia manda. Radokoja mikarodia sende di bikaradozia manda. Radokutamio koradoja mahandere dia sandu. Ritandoro dia sende di bikaradozia manda rabakaradozia manta. Redakuja minda rabakorodizia manda rabaroria saipa. Rikanda rabakutamio korodoja mahandara dia sika Jesu. Redokutia makaradoja mindara dia sendo Yeshua. Irimikanda rabakutamio koradozia mahandere dia si. Radokutia makantanania sendo dia saipa baba. Ridikuja mandara baroria sendere dia karadozia baba. Rimando robokutamio koraboja mahandara basika. Yendiri bikandara basika Jesu. Yediri kandara bakutamio koradoja mahandara dia sendo. Rikandara bakutamio korodozia mahandere dia saipa. Let your name be glorified, everlasting God, everlasting King, everlasting Redeemer. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Hakuna Bwana mwingine zaidi yako. Hakuna Mwokozi mwingine zaidi yako. Hakuna mwamba mwingine zaidi yako. Hakuna mwalimu mwingine zaidi yako. Unastahili sifa Yesu Kristo. Unastahili sifa Bwana mabwana. Unastahili sifa Mungu wa miungu. Uketie mahali pa juu sana, patakatifu palipoinuka, tena pamoja naye mwenye roho iliyetubu na kupondeka. Baba, sante kwa fadhili nyingi ambazo unaachilia. Sante kwa rehema ambazo unaachilia Baba, kwa kuwa uweza na nguvu ni zako, utukufu na heshima ni vyako Baba. Jina lako litukuzwe, Mfalme wa wafalme. Jina Lako litukuzwe Mungu wa miungu. Ridakuja mandara baroria sende. Radokoutia makaradoja mindararia sando. Ridikuzia mandara baroria sende reria saika. In the name of Jesus. Amen. Basi ni usiku mwema wa leo ambapo Afrika Mashariki ni saa 6 na dakika 17 inaenda 18 sasa. Ya na kuwa na somo fupi ambalo nalipatia kichwa baada ya kusoma hiyo kipengele. Unaweza kufungua kitabu chako cha Yuda ya ile sura ya kwanza ya the book of Jude chapter 1, ule mstari wetu wa 20 inasema, "But ye beloved, building up yourselves on your most holy faith, praying in the Holy Ghost." Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho. Tunaishi nyakati ambazo za hatari sana, nyakati ambazo hauwezi shinda vita katika nyakati hizi pasipokuwa na misingi mikuu miwili. Msingi wa kwanza, mtumishi wa Mungu Yuda mdogo wa Yesu anasema, "But ye beloved, building up yourselves on your most holy faith." Anasema bali ninyi wapenzi, mjijenge binafsi juu ya imani iliyo takatifu sana. Amezungumzia jambo la imani takatifu, kwa sababu jambo la kwanza, neno la imani haliwezi fanya kazi pasipo utakatifu, yani pasipo utakaso. Utakaso ni moja ya mambo ambayo yanasababisha neno la imani liweze kufanya kazi na liweze kukujenga katika maisha yako. Maana neno ni takatifu, limepimwa zaidi ya mara saba kama Zaburi inavyosema, nalo limehakikiwa zaidi ya mara saba, nalo ni safi na takatifu. Na hapa asema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. Kwa hiyo imani ili iweze fanya kazi, utakatifu lazima uwe sehemu ya maisha. Hauwezi ishi maisha matakatifu pasipo imani. Kumbuka, ziko imani za aina kuu tatu. Kuna imani ya kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mtawala wa roho yako. Lakini pili, kuna imani ya kuliamini neno. Kitabu cha Warumi ile sura yetu ya 8 ya 10 inasema imani, ule mstari wetu wa 17, chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Yesu Kristo, yani neno la Masihi. For the source of faith is to hear, and hearing the word of Yeshua Amashia. Kwa imani haiwezi jengwa pasipo kusikia, na kusikia huku hakuwezi jenga imani pasipo kuyasikiza maneno ya Yesu Masihi. Kwa neno la Yesu limebeba imani ndani yake, na ile imani ndani yake ndio inayoumba tabia ya utakatifu katika maisha yetu ya kila siku. Neno la imani limeumba utakatifu katika maisha yetu ya kila siku, ya kwamba hauwezi ishi maisha matakatifu pasipo neno la imani, kwamba huwezi jua ili ni kosa, ili ni ovu, pasipo neno la imani kufunuliwa kwako, kwamba kuishi maisha matakatifu pia lazima usikie neno la imani na likuombea utakatifu.
Amesema tujijenge katika imani iliyo takatifu sana. Alafu pili, na kuomba katika Roho Mtakatifu. Mambo matatu Yesu alisema kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 8, akasema heri wenye moyo safi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Maana moyo wetu unasafishwa kwa kusikia na kusikia neno la Kristo au neno la Yesu Masihi la imani. Kwa uwezi safisha moyo wako kwa maombi pasipo neno la imani. Kwa kuna utakaso wa neno wa kwanza unaweka wazi uchafu na unajisi ulio ndani ya moyo wako, na kisha unaelekea toba ili moyo wako utakaswe kwa neno kwanza, pili kwa damu yake Yesu Masihi, na tatu kwa Roho Mtakatifu. Kwa katika nyakati hizi za hatari, jifunze kuijenga imani yako katika neno. Neno la Mungu ndiyo chanzo cha utakatifu, ndiyo chanzo cha kuwa na imani iliyo imara, imani ambayo unaweza uambia mlima ung'oka uende kule na ukang'oka, imani ambayo inaweza kuzalia matunda ya mafanikio, ustawi na baraka katika kila eneo la maisha yako. Ndio maana mwandishi wa Ibrania alizungumza katika nyakati za mwisho, ile sura ya 10 mstari wa 38, akasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, bali asitae sitae rohoni mwake, huyo mtu mimi Mungu sina furaha naye, mimi Yesu Masihi sina furaha naye. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani ni neno la Yesu. Imani sio kitu. Imani ni neno la Yesu mwenyewe. Ni nguvu, ni uwezo wa Mungu. Sababu katika imani kuna uwezo wa Mungu, neno la imani. Lakini katika Roho Mtakatifu tunaziona nguvu za Mungu zikidhihirisha ule uweza wa neno la imani kwa matendo. Kwa amesema tujenge katika imani takatifu sana. Na pili, tukiomba katika Roho. Leo kanisa limeacha misingi mikuu hii miwili, misingi ya imani, Roho Mtakatifu, na watatu utakatifu. Sababu amesema na huku tukiomba katika Roho Mtakatifu, kwa sababu aombaye katika Roho huwa anajijenga kama ndani ya roho yake kuna neno. Ndio maana Mtume Paulo alisema neno la imani la Yesu Masihi na likae kwa wingi ndani yenu, sababu Roho Mungu hawezi kujenga pasipo neno la imani. Wakorintho anasema hivyo, anenaye kwa lugha hujijenga, lakini lugha isiyo na neno ni sawasawa na mashine ya zege ambayo umeiwasha, ndani haina mchanga, ndani haina kokoto, ndani haina maji na ndani haina thementi. Hii mashine unapoiwasha huwa inaunguruma na kuanza kuzunguka, kuchanganya vitu ndani. Lakini inapozunguka hii mashine na kunguruma, kama ndani hakuna mchanga, hakuna kokoto, hakuna sementi, hakuna maji, maana yake hii mashine itakuwa ni sawasawa na baruti iliayo pasipo risasi. Sasa tuna Wakristo wengi leo ambao wananena kwa lugha, lakini maisha yao hayajengeki kwa sababu wamekosa neno. Neno la Mungu ndiyo matilio. Neno la Mungu ndiyo mchanga. Neno la Mungu ndiyo kokoto. Neno la Mungu ndiyo sementi. Neno la Mungu ndiyo maji. Unapoyaingiza ndani ya roho yako na unapoanza kuwasha maombi ya roho, Roho anachanganya na kukujenga. Kwa maana leo tuna Wakristo wengi ambao wananena kwa lugha lakini hawajijengi. Imani zao ni dhaifu, maombi yao ni dhaifu, maisha yao mepesi kuangushwa. Maana anasema tukijenga katika imani iliyo takatifu sana, huku tukiomba katika Roho Mtakatifu.
Tunaishi nyakati ambapo maombi hayawezi kuwa na nguvu pasipo utakatifu, na utakatifu hauwezi kuwa na nguvu pasipo neno la imani, na neno la imani haliwezi kuwa na nguvu pasipo uwepo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana hata yule kiwete ambaye tangu kuzaliwa alikuwa kiwete, Yesu alipomponya, wale Mafarisayo na Masadukayo wenye wivu wakasema huyu mtu ni mwenye dhambi. Akasema najua Mungu asikizi maombi ya mwenye dhambi. Let me show there. Sasa kuna vitu leo vimekosa majibu. Wakristo wengi wanaweza kujenga katika neno lakini bila utakatifu. Unaweza kujenga katika neno lakini bila ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Hii ni shida pia. Luka ile sura yetu ya 9. Luka sura ya 9. I'm very sorry. Yo. Ni Injili ya Yohana. Sorry. Injili ya Yohana ile sura ya 9. Kuanzia mstari wa kwanza anasema hivi: hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu. I'm sorry, si kiwete, ni kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Maanake Yesu pia alifundisha somo la laana. Ndio maana wanafunzi wake walipomwona yule kipofu wakamhoji Yesu, wakasema, ni yupi katika huyu mtu kipofu? Ni yupi katika huyu mtu kipofu? Je, ni yeye alifanya dhambi au wazazi wake? Maanake nini? Dhambi husababisha uharibifu pia. Maanake nini? Si kila mtoto anayezaliwa kipofu ni kwa sababu ya dhambi ya baba au mama. Wakati mwingine amezaliwa hivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu kama ukipofu. Lakini matatizo mengi ya uharibifu huwa hutokana na dhambi. Sasa angalia jibu la Yesu, Injili ya Yohana 9 mstari wa 4. Mstari wa 3 nasema hivi: Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kwamba huyu hakufanya dhambi wala wazazi wake wawili, baba na mama kufanya dhambi. Mungu ameruhusu azaliwe akiwa kipofu ili kazi za Mungu zidhihirike. Kumbe kuna wakati unaweza kupitia hali ya ukilema au ulemavu fulani ili Mungu adhihirishe kazi zake kupitia hiyo hali ya ulemavu ulionayo na watu waweze kuamini. Angalia huyu mtu baada ya hapo alimwombea na akapona. Baada ya kupona, ili jambo likatukia. Angalia, angalia, uone ule mstari wetu wa 31. Injili ya Yohana 9:31.
Uone majibu ambayo alitoa huyu kipofu kwa watu wa dini. Akasema, twajua ya kuwa Mungu awasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Dhambi inaweza kuwa kikwazo cha maombi yako yasisikizwe. Inaweza kuwa kikwazo cha Roho Mtakatifu kushindwa kukusaidia katika udhaifu wako wa maombi. Na basi twajua ya kuwa Mungu awasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Kuna eneo kitabu cha Warumi 11:6 anasema, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana mtu pasipo amwendee Mungu kwanza ajue yupo na uwapa thawabu wale wote wamsikiao. Tunaona pia mahali hapa kwamba Mungu unaweza kusema katika neno la imani, pasipo kujenga katika utakatifu, neno la imani haliwezi kuwa na nguvu kufanya kazi kwako. Kwa neno la imani ili lifanye kazi, nahitaji ufunguo wa utakatifu, na ili lizihilike nahitaji maombi katika roho. Kwa lazima uchanganye utakatifu, neno la imani na maombi katika roho. Mambo matatu. Anasema ya kwamba twajua Mungu awasikii wenye dhambi, bali huwasikiza anayemcha Mungu na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwanza umche Mungu, yani ujitenge na kila uovu. Lakini pili, uyafanye mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu 100% yamo ndani ya hili neno. Unapoishi sawa na neno la Mungu linavyokuamuru na kukuagiza katika ulimwengu wa roho na wanyama, unayafanya mapenzi ya Mungu. Kwa kufanya mapenzi ya Mungu maana yake nini? Ni kuishi sawa na neno la Kristo linavyokuagiza, linavyokuamuru wewe uishi. Sasa unapotendea kazi neno la Mungu na ukafanya vile unavyoamriwa au unavyoelekezwa neno la Mungu katika ulimwengu wa roho na wanyama, unayafanya mapenzi ya Mungu. Sana watu wengi leo wameshindwa kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu hawaishi neno na hawatendi neno jinsi linavyowaelekeza. Kwa tunaona mahali hapa ya kwamba katika nyakati hizi tujijenge katika nini? Katika imani takatifu, na tuombe katika Roho. Roho Mtakatifu anapata nafasi pale ambapo mtu amejitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Sababu Roho anaingia mahali ambapo damu imesafisha na neno limeweka wazi makosa, na kisha ukatubia makosa yako au dhambi zako. Ndipo Roho anaingia ndani yako ili kumaintain au kuendeleza ule utakatifu ambao umeupata kwa njia ya neno la imani na utakaso wa damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu damu ya Yesu inasafisha, pia inaondoa dhambi. Angalia kitabu cha Zakaria. Liko neno moja ambalo Mungu aliongea na nyumba ya Israel, Zakaria au Zakaria. Na haya maneno ni maneno ya unabii kwa nyakati hizi kwa taifa la Israel. Kwa taifa la Israel. Angalia maneno ya unabii yalinenwa kabla Yesu Masihi kuja. Yalinenwa kabla Yesu Masihi kuzaliwa, kabla kukua, kubatizwa, kujazwa Roho, kupakwa mafuta na kutumikia kusudi la ukombozi wa maisha yetu.
Zakaria sura ya 12 mstari wetu wa 10 inasema, in English inasema, and I will pour upon the house of David and upon the inhabitants of Jerusalem the spirit of grace and of supplications, and they shall look upon me whom they have pierced, and they shall mourn for him as one mourns for his only son, and shall be in bitterness for him as one that is in bitterness for his firstborn. Let me read in Kiswahili. Zekaria 12:10. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Kumbe neema sio kitu, ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Ndio maana Paul mwandishi wa Ibrania alionya ile Waebrania 10:29 akasema, ole wao wamfanyiao jeuri roho wa neema, wamfanyiao jeuri roho wa neema. Anakuonya ukitenda hili neema inaondoka, wewe unapeuza, unafanya jeuri. Roho unapofanya jeuri anakaa pembeni. Kwa amesema nitamimina katika nyumba hizo ile roho ya neema na maombi. Tunaishi nyakati ambapo lazima tujenge imani katika utakatifu wa neno la Mungu, na pili tuombe katika roho. Na ili Mungu aweze mimina roho wake, lazima toba izaliwe kwanza, utakaso uzaliwe kwanza. Roho anamiminwa mahali paliposafishwa, palipotakaswa, palipo safi. Roho amiminwi kwenye chombo ambacho kimeoshwa nje tu, ndani hakijaoshwa, au kimeoshwa ndani nje hakijaoshwa. Lazima kile chombo kioshwe ndani na nje ili roho amiminwe. Roho ni kama maziwa safi au ni kama maji safi yaliyochemshwa, ambayo ukiweka ndani ya chombo ambacho hakijaoshwa kinaleta contamination. Roho ni kama pure water, maji safi hayana ladha, hayana rangi, hayana umbo, lakini haya maji yanaweza yakawa machafu kulingana na kile chombo ambacho kimebeba. Yanaweza kuwa na rangi kulingana na kile chombo ambacho kimebeba, au kuwa machafu kulingana na kile chombo ambacho kimebebwa. Yanaweza kuwa na umbo ya kile chombo ambacho kimebeba. Kwa maji ni pure. Na leo shida ya watu wengi, tunataka tumbebe roho katika vyombo vichafu. Paulo alimwambia Timotheo, ukijitakasa na kujitenga na ao rafiki zako wachafu, utakuwa chombo cha heshima kimfaacho Bwana, kwa kila kimeundwa, kwa kila kazi njema kwa Bwana. Kumbe Mungu pia awezi kukutumia kwa viwango vya juu pasipo kujitenga na kujitakasa, ili uwe chombo cha heshima kimfaacho Bwana, ambacho kimeundwa kwa kila kazi njema. Timotheo wa pili sura ya 2 na ule mstari wetu wa 20 na kuendelea. Kwa hiyo Mungu awezi kutumika katika kiwango cha juu kupitia neno lake la imani pasipo kanuni kwanza utakaso, pili kujenga katika neno la imani, tatu kuomba katika roho na kumruhusu roho akuongoze katika utumishi wako. Haya ndiyo mambo ambayo yameleta madhara makubwa leo ndani ya jamii ya kanisa la Kikristo. Tunaona mtamimina watu wa nyumba ya Daudi roho wa neema na maombi. Tito 2:11 anasema neema ya Kristo ifunuliwe kwa watu wote, imefunuliwa kwa watu wote, neema ya wokovu ituokoao. Kwa huyu roho pia ndio anayefunua wokovu, na wokovu ni injili ambayo unahubiriwa juu ya dhambi zako ili utubu umrudie Mungu. Sababu kwenye injili kuna upatanishi.
Kwa roho huyu wa neema ndio anaye reveal gospel ya toba. Tito 2:11 amesema neema iwaokoao mataifa wote imefunuliwa, nayo yatufundishe kukataa kila ubaya na tamaa za kidunia, hizo machukizo mbele za Mungu. Kwa hauwezi pia kuokoka pasipo roho wa neema, na hauwezi omba pasipo roho wa neema. Lakini roho wa neema kwanza anaifunua injili kwako. Ukishatubia na kujitakasa kwa damu ya Yesu, kwa neno lake na kwa roho wake, ndipo roho anaingia ndani yako. Na pia hauwezi ukaomba pasipo roho wa neema kukuongoza katika toba. Maombi yenye nguvu ni maombi yenye toba ya kweli, ni maombi yenye toba ya maombolezo na majuto juu ya ile dhambi. Huwa haya maombi yanazalisha nguvu za roho katika maisha ya yule mtu. Unapoingia toba, automatically roho anarejea na unaanza kutembea katika uwepo wa maombi. Hapo nasema nami nitamimina roho, nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho wa neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma. Yesu alimchoma mkuki ubavuni, walimtoboa choma misumari mikononi na miguuni, walimtoboa na kumchoma kwa taji ya miba. Watamtazama yule ambaye walimsulubisha. Maana pasipo damu ya Yesu ambayo ilikuwa katika mwili wake, mikono yake, miguu yake, kichwa chake, kwenye ndevu, wasema walimng'oa ndevu kwa mkono, damu ikamwagika. Hatuwezi sipata msamaha wa dhambi wala ondoleo la dhambi wala upatanishi kati yetu na Mungu. Maana anasema tukamshinda Ibilisi kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la imani la ushuhuda wa la Yesu Kristo. Tukamshinda nani? Ibilisi. Kwa hapa anasema kwamba atamia roho neema na maombi, the spirit of grace and supplication and prayers. Tunahitaji nyakati hizi roho ya neema na maombi imiminwe juu yetu, lakini lazima tujijenge kwanza katika imani takatifu. Tukubali kujitenga na kila unajisi na kila uchafu, ili roho wa Mungu arejee kwetu na aweze lijenga neno la Mungu katika maisha yetu. Sasa neno la Mungu ni matilio, na roho anapoingia ndani ya kwetu, tunaponena kwa lugha, roho anatumia neno la Mungu kutujenga sisi, kujenga imani iliyo thabiti, imani isiyotikisika, imani inayozaa matunda, imani yenye matokeo. Lazima tufuate hizo hatua. Nao watamtazama yeye walimsulubisha, walimchoma, nao watamwombolezea. Haya maombolezo ni ya toba kwa Israeli, kama vile mtu amwombolezavyo mwanawe wa pekee. Nao wataona uchungu, kwani walimsaliti, kwani walimkataa, kwa ajili yake, kama vile mtu amwoneavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Wataomba kwa uchungu na machozi. Tunaishi nyakati za hatari sana, ambapo pasipo uwepo wa utakaso, pasipo uwepo wa neno, pasipo uwepo wa roho, hatuwezi shinda. Ni nyakati ambapo mapepo yamemwagwa kama maji, ambapo huwezi yashinda pasipo utakaso. Amesema nanyi mkijijenga katika imani iliyo takatifu sana, sababu neno la imani linafunua makosa yako. Sababu kazi ya neno la imani ni kuweka wazi makosa yako. Neno la imani ni kama kioo. Neno la imani ni kama microscope ambayo inakuonyesha viini vyako vya magonjwa, virus za magonjwa ulionayo. Lakini yenyewe haiondoi magonjwa, kwamba tu una ugonjwa huu, una viini hivi, una virus hizi. Na mwisho neno linakuelekeza kwenda kwa damu ya Yesu ambayo ni tiba na pia inaondoa na kuua zile virus. Nasi tumemshinda Ibilisi na magonjwa yake na dhambi zake kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu haikupatii tu ondoleo la dhambi na utakaso, pia inakupatia ushindi kinyume na magonjwa, kinyume na madhara yote na uharibifu wote wa dhambi. Kwa sababu kwenye dhambi kuna laana. Laana inakula pole pole, inaharibu pole pole, mwisho inazaa mauti na mwisho inazaa kuozesha na kuzikwa. Kwa tukamshinda Ibilisi kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hii damu si tu utakaso pekee, damu hii ina nguvu kuresist pia magonjwa yatokanayo na nini?
na dhambi, kwa sababu dhambi ni uasi, ni kuyaasi maneno ya Mungu yanatuongoza ya imani katika utakatifu. Maana mkijenga katika imani iliyo takatifu sana, huku mkiomba katika Roho. Kwa neno la imani alifanyi kazi pasipo utakatifu, na utakatifu hawezi kuwa na nguvu pasipo uwepo wa Roho Mtakatifu ukichangamana na maombi yetu katika Roho. Hivyo ndivyo anavyoelezea mtumishi wa Mungu. Nisiende mbali zaidi, tafakari ujumbe huu leo ili tuweze kuomba pamoja na wewe. Taweza endelea hili somo siku ya kesho ili kuelezea zaidi mambo makuu matatu: kujijenga katika imani iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho. Mambo matatu. Huwezi kujenga katika neno la Mungu bila utakatifu, utakuwa farisayo. Utakuwa farisayo. Farisayo kabisa. Maana mafarisayo wana neno la Mungu limejaa, lakini hawaishi utakatifu. Hawaishi neno. Yesu amesema Mathayo 23:23, akasema watu hawa wamekaa katika kiti cha Musa, wayafundishayo yapokeni, lakini kwa mfano wa matendo yao msiige, kwa maana hao wanafundisha watu vitu ambavyo wao hawaviishi, vitu ambavyo hawavitendi. Leo tumekuwa na kanisa la Mafarisayo ambao wamejaa neno, lakini hakuna nguvu wala hakuna uweza katika neno la Mungu, kwa sababu wao hawaishi neno. Na Roho Mtakatifu kazi yake kubwa ni kumtukuza Yesu na neno lake. Amesema ajapo Roho wa kweli atanitukuza mimi, maana hatawashauri jambo lolote nje ya maneno yangu, bali atatoa katika maneno yangu na kuwashauri na kuwapasha habari na kuwaelimisha, kwa sababu kazi yake ni kunitukuza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hawezi jitukuza maishani mwako kama wewe hujalitii neno, maana hujapokea neno na haujaishi neno. Kwa unapolitii neno la Mungu na kutendea kazi, ndipo Roho wa Mungu anapolithibitisha neno la Mungu. Kutukuza maana yake ni kuziilisha matendo makuu na ahadi zile ambazo zipo ndani ya neno la imani zitimie katika maisha yako. Father, I want to exalt your holy name. Asante kwa sababu ya siku njema ya leo. Asante kwa sababu ya neema yako na kibali chako. Baba, gusa maisha wanao, gusa maisha watoto wako, gusa nafsi zao, gusa roho zao, gusa fahamu zao, gusa akili zao, gusa nia zao, gusa mawazo yao. Vunja kila madhabahu ambayo inatesa watoto wako, vunja kila laana ambayo inapiga watoto wako usiku wa leo. Badilisha historia zao Yesu, maana hujawahi kushindwa na hautawahi kushindwa. Wasaidie zaidi watoto wako kujijenga katika neno la imani lililo takatifu sana, na wawezeshe kumimina Roho wako ndani yao, wakaombe kwa Roho. Ile neema, Roho wa neema ya maombi ikashuke juu yao, maana ulimimina Roho wa neema na maombi. Na naomba usiku wa leo, mimina Roho wako wa neema katika maombi, maana hatuwezi omba kwa muda mrefu pasipo Roho wa neema wa kutuwezesha sisi kuomba kwa muda mrefu kumimina ndani yetu na kuthibitisha neno lake. Yesu, mimina Roho wako wa neema kwa kila anayenifuatilia, kwa kila anayenisikiliza. Vunja huo uzito, vunja huo ugumu katika moyo wake, vunja huo ukame. Ikiwa kuna maeneo hajatengeneza, Yesu muongoze mahali ambapo amekosea, mahali ambapo amejinajisi, ili aweze kujitakasa. Maana umesema tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, utaondoa dhambi zetu na kusikia maombi yetu. Maana umesema ya kwamba mara zote Mungu usikii maombi ya mwenye dhambi, bali usikiza maombi ya mtu anayekucha wewe Yesu Kristo, na kisha kuyafanya mapenzi yako. Huyo ndio unayemsikiza usiku wa leo. Tunaomba toba, e Yesu, takasa nafsi zetu, takasa roho zetu, takasa mawazo yetu, takasa nia zetu, takasa dhamiri zetu. Tutenge na kila unajisi ambao unazuia neno lako la imani lisijengeke katika maisha yetu. Unazuia roho wako wa neema na maombi asimiminwe ndani yetu kwa wingi, tukaweza kukaa katika neema maombi ya kuomba kwa muda mrefu, ya kutafuta uso kwa Muda mrefu, na maombi yetu yakawa yenye kukuzalia matunda kwa uwepo wa Roho wako wa neema na maombi. E Yesu, usiku wa leo, e Yesu, mchana wa leo, jioni ya leo, asubuhi ya leo, kulingana na nani nitazama siku ya leo, Kristo, mimina Roho wako wa neema na maombi, kila mmoja akutazame wewe ambaye tulikusulubisha msalabani kwa ajili ya dhambi na makosa yetu, radoshanda rabasika, na adhabu ya amani ilikuwa juu yetu, na tulidhani ya kwamba umepigwa na Mungu, kumbe ni kwa sababu ya makosa na maovu yetu. Yesu ulichubuliwa, Yesu ulijeruhiwa, Yesu ulipigwa, na kwa kupigwa kwako Kristo sisi tumepona. Siku hii ya leo, takasa nafsi zetu, takasa roho zetu, takasa njia zetu, takasa matendo yetu. Tunahitaji kuijenga katika imani iliyo thabiti, maana umesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa nyakati hizi za mwisho ambapo kila dalili ambazo zinawashiria wazi tuko nyakati za mwisho zimejidhihirisha. E Yesu, tusaidie kukujua wewe, kufahamu kweli yako, kufahamu neno lako, tusimame katika mapenzi yako. Ridisonda rabakaradozia bahanta rahotosendiriria karadozia. Takasa nafsi zetu, takasa roho zetu, takasa njia zetu, takasa matendo yetu, takasa tabia zetu, takasa kila eneo ambalo adui ameshikilia maisha yetu, ameshikilia hatima, ameshikilia utumishi. Takasa kwa neno lako Yesu Kristo. Yarabakojeminda rabakaradozia baka radosonda rabakaradozia mandarabariba radokozia mandarabakorodizia baba Remikozia mandarabaroria sendi rimando ribasanda rimando ribakaradoja yerere kandarabasi karoria senderia radokoja mindarabakorodizia mandararias. Fanya kitu kipya Yesu, badilisha historia ya watoto wako, badilisha mioyo yao, nia zao zikuelekee wewe, ufahamu wao kuelekee Yesu. Achilia moyo wa toba ndani yao, achilia moyo wa utakaso ndani yao, achilia moyo wa kujitenga na kila uchafu, ili wawe vyombo vya heshima vikufaavyo Bwana, vimeundwa kwa kila kazi iliyo njema. Redoshanda rabakorodizia rahuta sinda rabakuta yeminda rabakorodizia mahanta rahutisenda radiasendoria rudusanda rabakaradozia remekuja minda rabaroria sende ridisonda rabakuta miyokorodizia bahanta. Fanya kitu kipya Yesu, umba jambo jipya, maana hujawahi kushindwa na hautawahi kushindwa. Asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa matendo yako Yesu. Unastahili sifa. Kuna jina lingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu, Hosana, Hosana. Hakuna neno lingine ila neno lako Yesu, neno lenye nguvu. Oh, hallelujah, hallelujah. Hakuna imani nyingine ila yako Bwana Yesu, imani ijengayo. Hosana, Hosana. Hakuna roho mwingine Yabashandororiase Radokozia mandarabasapia Rididi sondaria masoria baba baba Ridi sondarabako jeminda Radokozia makarado shando Redo sindaria masoria baba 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 Oh Radoshendo maso Iye Rado sandoria maseyabo Ah Yeroshandoria nosi amakusiebi Oriamo Rado sendiria masi baba Oh Yahweh Yahweh, give you praise, Lord. Oh Yahweh, Yamashiach, Yeshua, oh Venohinu, Hamashiach. I shaka before you, Shaka before your praises, Yeshua. Radokosha Minda Rabakaradozia Baba. I return all the glory unto your holy hand, Yeshua. Thank you for your power. Thank you for your presence. Thank you for your glory. Thank you for your honor, mighty God. Let your name be glorified. Let your name be exalted, O God. Let your name be magnified, everlasting Savior. Thank you for your power. Thank you for your presence. Thank you, Lord. I give you praise and honor. In Yeshua Hamashiach, I do pray. Amen. God bless you. God protect you. God increase you. Shalom Shabbat.